Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hiki ndicho nachoweza kukisema. AyoTV na millardayo.com imepata fursa kukutana na mbunifu anayebuni, anayefanya sanaa zake kwa kutumia makopo. Huyu ni Alphonse Saidi Muhammad Liwingambwike. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 71 anatumia sanaa ya makopo kwa ajili ya kujiingizia kipato, na anasema kwamba licha ya umri wake wa miaka 71 lakini bado anatamani kurudi shule ili kukuza uelewa wake juu ya ubunifu anaofanya. Pia anasema anatamani kusoma ili aweze kujiondoa dhidi ya umaskini. Mzee Liwingambwike anafanya ubunifu huu ni takriban miaka 8 sasa, na amepata hifadhi katika eneo la Nafasi Arts. Na hapa anaelezea sanaa yake.
Mimi naitwa Alphonse Saidi, nimezaliwa 47. Watu wanatoka vita kuu ya Bama 45 mpaka 46. Vita vinakwisha 45, 46 wanarudi watu kutoka Bama. Mimi bahati mbaya mtoto sina, nimejivunga. Nilipata watoto lakini bahati mbaya huyo mwanamke alikuwa mgonjwa wa maziwa. Watoto wale kinyonye maziwa basi wanaondoka, akizaliwa kinyonye maziwa anaondoka. Ukaona kazi gani ukana mwanamke 90 wamekwenda kwao mpaka leo hii sina mtoto hata mmoja wa kuzaa. Kama nilipata, lakini bahati mbaya. Liwingandwa ni jina na ndio kitengo cha arts yangu mimi. Wakisikia Pogolo alikuwepo hapa mjini watajua kweli huyu Mpogolo. Ndio sanaa zangu, manake kuna watu wanaunda vitu kutokana na nini? Udongo. Kuna watu wanaunda vitu kutokana na mianzi, wanaunda mido nani vitu kutokana na nini? Na mijiti. Watu hujaona wanatengeneza lile nani pagao lile, mfano jamaa ndo anaita Wazalamu, la kuwekea mipunga, kuwekea sijui mihogo sijui nini. Sasa mimi nimeamua kuchukua kopo. Mimi kwanza kabisa nilikuwa nafanya kazi ya uwashi, lakini baada ya kujiona mikono yangu imeparalyze kidogo au mwili wangu jinsi ya kunyanyua vitu vizito nimeshindwa, nikenda kwa mama Anna Mkapa wakati huo. Wakati huo Kikwete ndo anatawazwa kuwa rais. Nikwenda kwa mama Mkapa Ikulu ndogo, mbele ya kaka yangu anaitwa Martin Mbanga, nikaomba shule kusomeshwa, lakini lengo langu ni iwe katika mambo ya kubuni. Nikakubaliwa, nikapelekwa Kigamboni, nikasoma na watoto chekechea mpaka nikapata maksi zangu 100 kwa 100. Nikatoka Kigamboni kaja hapa na Kiete nyuma hapo 2006 niko Kigamboni mpaka 7 niko Kigamboni, 7 mwishoni nikatoka nikaja hapa na Kiete. Hiyo yote nimepewa mfuko wa Fursa Sawa na mama Anna Mkapa, yeye akiwa ndio mdhamini. Nasoma hapa mpaka form 1. Ticha wangu alikuwa sergeant mmoja anaitwa Evans. Basi nikafikiri, nikaona somo hili, utu uzima huu, mkongojo wangu mimi utakuwa nini? Shule. Na nikitoka shule mbunifu. Sasa nikaona wenzangu wanauza machungwa, Wanauza ndizi, wanauza mapapai, wanauza embe. Mimi nitauza nini? Na wale wanavyouza uza vitu vile wanakamatwa. Mimi nikaona nitabuni makopo, nionekana mimi mwendawazimu kwa nje, lakini ndani yake mimi mwenyewe najua kama ninafanya nini. Basi kabuni makopo tinza, wakatoka watu Kenya wakaja kudoea ujuzi wangu mimi, wakaenda na utaalamu huko. Punde ni punde wakaja watu kutoka Afrika Kusini wakadoea utaalamu wangu mimi, wakaenda huko. Ubunifu wa makopo mimi ni sosi ya heading yangu. Nimefikiri kati ya ndizi na makopo, je, nikiweka ndizi itakuja kuchukuliwa na site na mgambo. Makopo mgambo hachukui, mwisho wake atasema huu mzee unafanya uchafu tu basi, lakini ndizi atakuchukulia atakula yeye. Mimi nikaamua makopo, na makopo hayo hayo niliwahi kuchukuliwa mara mbili tatu, lakini sasa nikaona watu wenyewe wamekuwa feki. Wewe unakwenda kuchukua kitu cha mtu unakwenda kutupa dampo. Kaona akili yangu mbaya. Siji yangu mimi juu kwamba sikusoma, lakini nimeona watu feki. Shughuli hizi nimezianzia 2008 baada ya kutoka shule. Maana shule hapo niliposoma ndani nilipochanganya mawazo yangu kutoka kule Kigamboni, kuna wakati tuliambiwa mitihani imevuja. Mimi sasa nikaleta utata, kama mitihani imevuja, je, mimi nitasoma vipi? We shati lako na la mwanafunzi mwenzio mfungwe mwende kwenye baraza mitihani. Mimi nikamwambia hapana, hicho ndio kitu kilichonitoa shule. Hapana, mimi sio jambazi. Mitihani imevuja, je, wino unavujaje kwenye karatasi? Mzee unatolamisha mda haifai. Kama uliwahi kufanya shughuli zako pembeni kafanya, lakini hapa darasa hii deksi zako tunaweka watoto yatima. Kama basi ndipo nilipotoka nikaenda nikanunua mkasi wangu, nikanunua na brush, nikanunua vile ninavyotaka, nikakaa pembeni, nikatafuta makopo yangu, nikaanza kazi. Yaani nasema sasa hivi ndio naendelea mbele. Sikutegemea kama nitatengeneza vinyago kama hivyo, sikutegemea kama nitatengeneza wadudu kama hawa, sikutegemea kama naweza kuchukua tairi kama hili nikalifanyia fashion hilo likaonekana. Mimi natumani mgeni akija anaweza kutamani kuchukua kinyago hiki cha ngamia, akenda zake Misri ataambiwa sawa sawa. Wateja wanaokuja hapa ni wazungu, Waarabu, Waswahili. Wameshawahi kununua hapa viti viwili kwa shilingi 600,000, viti viwili 600,000. Na mimi nasema katika somo la ubunifu kama nitaliendeleza na hakikisha na uhai huu kama nao, hii nchi watu watashangaa. Maana kuna vitu ninavyovijua mimi, lakini nataka kusomea ubunifu. Ndio nataka kusoma mimi, kama kufa nifie ndani ya deksi, sio nifie porini huko kwenye deksi. Hapa nilipo mimi nakwambia hivi, tafuta shindano saizi ya mwisho kabisa, ndogo kabisa, alafu tafuta nyuzi zako unazozijua wewe, hata kama ikiwa ya mkonge, hapa hapa ulipo nipe, na kama sikutunga na hapa naondoka. Kama sikukutungia mimi shindano wewe, macho haya na hapa naondoka. Ndio shauri ya kutaka kuwa mbunifu. Udogo niliposoma sikuwa mbunifu, nilikuwa nakula bure tu, nalala bure kwa wazazi wangu, pamoja nilikuwa mimi mtoto wa mitaani mpaka nikawa mtu mzima mitaani. Sasa hivi nimekuwa mimi mzee wa mitaani. Sasa mbele yake nitakuwa nini? Sina mtoto. Sasa kama sina mtoto, mkongoja wangu ni nini? Nane zamani mikongoja ilikuwa mtu unachukua jiti unatoeza na chupa tumbaku unachomeka hapa, tobatilo inaitwa ya kuweza kumimina tumbaku hapa na mkongoja. Sasa hivi hakuna hayo.
Unataka uwe na education feeling. Ukifa potelea mbali. Sasa kama nikifia ndani ya deksi si afadhali bwana? Mwanafunzi siambi labda kibaka au jambazi. Mwanafunzi kafa ndani ya deksi. Anasomea ubunifu. Wewe vipi bwana? Hauna nionea gere. Unaona gere?
Kwa stori kali na za kusisimua kama hizi, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya AyoTV na website yetu ya millardayo.com. Mimi ni ripota wako Mika Ndaba.